Anasema Imam Ali vipi kuhusiana na ujana? Anasema kuna mambo ambayo kwamba unafaa kuyazingatia kabla hayajatoweka.
Naam. Mm. Naam.
Yani ana mambo mawili yazingatie kabla hayajakutoka.
Naam.
Jambo la kwanza ujana, jambo la pili ni afya.
Naam. Ni kweli.
Yani zingatia ujana wako kabla hujaingia kuwa, kabla haujatoweka ukawa umekutoka.
Mm. Naam, naam.
Na zingatia afya yako kabla hujaipoteza ukawa huna afya tena, ukawa una maradhi.
Ukawa hauna afya tena. Naam, naam.
Ujana hapa nakusudia kwamba ndio hii nafasi ambayo wewe umeielezea Sheikh.
Naam, naam.
Huu ujana unaweza ukautumia vizuri mpaka unapokuja kufika kwenye ile hatua nyingine, yale ambayo ulikuwa unastahili kuyatekeleza uyatekeleze.
Ni kweli. Naam. Naam.
Leo hii Sheikh, maal asafi shadid, yani hili nalizungumza kwa masikitiko makubwa, vijana wetu kwenye jamii wamekuwa na kuzorota kwa maendeleo.
Naam. Naam. Naam.
Kwa sababu gani?
Mm.
Mimi nasema kwa nini nasikitisha?
Naam.
Wako kwenye ile nafasi ambayo Imam Ali anaizungumzia. Huu ni ujana wako, sasa hivi uko na nguvu.
Naam. Mm.
Sasa hivi wewe unaweza, anaamka mtu asubuhi akakaa mpaka jioni, anaweza akafanya mawili matatu physical na mental na kila kitu, yuko active kwa sababu yuko kwenye ile wanasema premium time yake, unaona prime time ile wanasema.
Naam. Mm. Yeah, yeah, yeah. Mm. Yeah.
Sasa yuko kwenye ile uwezo wake wa juu zaidi, anaweza akautumia.
Mm.
Lakini vijana wetu leo wanafanya nini Sheikh?
Hakuna, hakuna Maulana.
Nguvu zile zile ambazo wako nazo wanazitumia kwenye mambo yasiokuwa
Mm. Mm. Na maana.
na maana.
Mm.
Utasikia yani sitaki kutoa mifano mibaya, lakini naona ni nafasi, kwa sababu ni nafasi yake inatumika.
Nafikiri Maulana anaweza toa tu mifano mibaya tu yani.
Shekhe, kuna mambo sijui wanakwenda kwenye mapati, unasikia kuna mapati, unasikia mambo ya sherehe sherehe, mambo ya laghu, unaona, ambapo si mbaya kufurahia, wewe furahia kwa uwezo unaoweza, lakini lau tutaweka kando kutumia nguvu zetu kwenye haya mambo, tunasema ni furaha kama unavyosema shekhe, sijui imefika siku fulani ya sherehe fulani, twende tukasherehekee.
Mm. Naam. Ni kweli. Mm.
Vijana shekhe, nguvu zinapotea kwenye mambo ambayo hayawasaidii chochote.
Mm.
Alafu tunarudi wanakaa chini wanasema, angalia tunapata shida vijana, hakuna kazi. Hakuna kazi.
Naam. Mm.
Wewe nguvu yako unaiweka wapi?
Naam.
Umeiwekeza kwenye jambo gani ndio inasababisha wewe kuwa pale ulipo?
Naam.
Unaposema leo hakuna kazi, inamaanisha kwamba nguvu yako ya ujana umeiwekeza ambapo hapastahiki.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Kuanzia mwanzo wa wiki mpaka mwisho wa wiki ukaulizwa umefanya nini na nguvu ulizokuwa nazo, unapata mtu anakuambia hamna, zaidi ni masala labda ya laghu na nini, kwa sababu nina nguvu sasa, baadaye nitajipanga.
Mpaka mwisho wa wiki. Hakuna, hakuna. Hakuna. Ni kweli. Mm.
Sasa hizi acha nisherehekee Sheikh, acha ni party, acha niende sherehe, acha niende sijui wapi.
Mm. Naam. Mm.
Na nafikiri hususan tukirudi kwenye jamii ya Afrika Mashariki, pasina kuficha na kuzungumza chini maneno ya kuyaficha ficha na pazia Sheikh, ni kwamba kinachotuzorotesha cha kwanza kabisa ni hizi anasa ambazo vijana wanajiingiza ndani yake, ambazo lau watatumia nguvu yao hiyo wanaitumia kwenye anasa, wakaichannel kwenye mambo ambayo ni positive, tusingekuwa tunaongea mambo.
Ni kweli. Mm. Naam. Mm. Katika kitu kingine. Naam.